Kimsingi ni kwamba tumejiandaa vizuri na kuwakabili Namungo Football Club baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC siku ya Jumapili, Jumatatu tukaamkia kambini. Tumefanya mazoezi siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano hii leo na kesho Alhamis tunaamkia katika uwanja wa Uhuru kwenda kuipigania Simba Sports Club. Maandalizi yetu yote yamekwenda vizuri, wachezaji wetu wote wako sawasawa na wako tamamu kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunasikitika ya kwamba tunao wachezaji watatu majeraha ambao majeruhi ambao ni Dennis Kibu Deng ambaye aliumizwa katika mchezo uliopita. Vile vile Sadio Kanouté naye aliumizwa katika mchezo huo pamoja na Israel Patrick Mwenda. Tutaangalia hali zao hii leo, lakini kuna uwezekano wakaukosa mchezo huo kama watashindwa kurecover kwa haraka. Lakini nyota wengine wote waliosalia ndani ya kikosi chetu wako timamu na wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba katika mchezo dhidi ya Namungo. Maisha yanaendelea ndani ya Simba Sports Club, yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Past is dead and gone, yani yaliyopita yamekufa na yamekwenda. Tumeshayasahau. Hatuwezi kuendelea kukaa juu ya kaburi ukimlilia maiti, haitokusaidia. Rudi nyumbani ukaendelea na mipango mingine. Simba tushakubali kwamba tumefungwa na sasa tuna ganga yajayo. Waswahili wanasema hatujaloja, yani kuloja ni kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika duniani. Sasa Simba Sports Club hatujaloja, yani kufungwa goli 5, Simba sio wa kwanza na hatutokuwa wa mwisho. Hata aliyetufunga goli 5 tumeshamfunga zaidi ya magoli 5 siku za huko nyuma. Kwa hiyo si kitu kipya. Wameshafungwa ama zishafungwa klabu kubwa duniani. Kwa hiyo sio jambo la kutufanya tuendelee kusononeka sononeka, tumefungwa, tumefungwa. Tumeshayamaliza hayo, tunaganga yajayo. Kilichopotea hakiwezi kurejea tena, na huo ndio ukweli. Alama tatu ambazo zimepotea pale Benjamin Mkapa hatuwezi kuzirejesha tena, lakini tuna nafasi ya kutafuta alama tatu nyingine, na mbele yetu ziko alama nyingi zinatusubiri, na hizo ndo za kuzipigania zaidi. Tuna mechi na Namungo alama 3, tuna mechi na Azam alama 3, na tuna mechi nyingine 23 za kupigania kunako ligi kuu. Kwa hiyo akili yetu kama management inawaza zaidi mechi zijazo, akili za wachezaji zinawaza zaidi mechi zijazo, badala ya kutumia muda wa kuanza tumepoteza, tumepoteza, haitotusaidia kitu. Ni kujiumiza nafsi tu, ni kujiumiza nafsi tu. Mwache mtu akutanie.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.